Ndugu wanahabari, karibuni ofisini kwangu ili niweze kutoa taarifa kwa umma juu ya kile kinachoendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, nayo ni kuhusu kukamatwa kwa mtuhumiwa aitwaye Tito Elias Magoti. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam linamshikilia mtu mmoja aitwaye Tito Elias Magoti, umri miaka 26, mkazi wa Ubungo Kibo. Yeye ni afisa program wa Kituo cha Sheria za Haki za Binadamu, Sheria na Haki za Binadamu LHRC, pamoja na watu wengine watatu kwa uchunguzi na mahojiano zaidi. Tito Magoti hakutekwa kama inavyoendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, bali amekamatwa yeye na watu wengine watatu na Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam tarehe 20 mwezi wa 12 2019 kwenye majira ya saa 5 za asubuhi. Alikamatiwa maeneo ya Mwenge mkoa wa Kinondoni na yupo katika mikono salama, na wote kwa pamoja hao wanaoendelea kushikiliwa jumla yao wako wanne, yeye pamoja na wenzake watatu wanaendelea kuhojiwa kwa tuhuma za makosa ya jinai. Ndugu waandishi, nipende kusema watu wanapenda kuzusha. Jeshi la Polisi lenye dhima na madhumuni ya kulinda maisha ya watu na mali, wakati wote wanapotilia vitendo vya kijinai ambavyo vinaonekana kutendwa au kupangwa kutendwa, ni jukumu la Jeshi la Polisi kukamata, kuhoji, lakini kufanya upelelezi ili kuthibitisha yale yanayokuwa yametolewa taarifa. Na katika hilo hatuombi ruhusa kwa mtu yoyote kufanya ukamataji. Tunakamata na pawa zetu za ukamataji ziko kwenye sheria sura ya 322 ya sheria ya polisi na polisi wasaidizi kama ilivyofanya mapitio mwaka 2002, na kazi za uainishaji wa namna ya kukamata iko mikononi mwa Jeshi la Polisi kwa kuwa ndio chombo chenye dhamana ya kufanya hivyo, na hatuendi kuomba ruhusa kwa mtu. Yaani mhalifu akitenda kosa tukamtilia mashaka, hatuendi kuomba kwamba sasa tunataka tumkamate. Na kwa sababu hiyo uzushi ambao ulikuwa unaendelea, wapo watu wengi tu walinipigia simu, lakini niliwaambia wasubiri, watapewa taarifa, na taarifa ni hiyo ambayo naitoa kwa umma kwamba mhusika yuko kwenye mikono salama, tumemkamata kwa ajili ya kumhoji kwa tuhuma mbalimbali zinazomkabili pamoja na wenzake watatu, jumla yao wako wanne. Kwa hiyo uvumi ule ambao umesambaa kwenye mitandao ya kijamii uondoshwe. Hakuna utekaji Dar es Salaam, hali ni shwari. Nilichokisema leo asubuhi nilipokuwa TBC kwenye kipindi cha Jambo ni kwamba Jeshi la Polisi linaendelea kufuatilia nyendo za watu mbalimbali wanaotiliwa mashaka, lakini linaendelea pia kufanya misako kuhakikisha kwamba tunaondoa watu wote ambao wanaendelea kutenda makosa, lakini wale wanaoendelea kupanga na kuratibu mipango ya kihalifu kabla ya kufika Christmas, Boxing na mwaka mpya. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wanaoishi Dar es Salaam tujiepushe na uvumi, lakini pia tujiepushe na vitendo ambavyo vinaweza kupelekea ukaishia mikononi mwa polisi. Tutaendelea kukamata, wala hatutaomba ruhusa kama ninavyosema. Tunayo mamlaka kisheria na ya kuendelea kufuatilia nyendo, lakini kuhakikisha kwamba vitendo vyote vya kihalifu ndani ya kanda vinadhibitiwa kabla ya wahusika hawajapanga, hawajaratibu, lakini kutekeleza mipango yao ya kihalifu. Asanteni sana kwa.